Mambo yakikuendea kombo, unaweza ukaachana na mambo mengine yote ukaamua wewe unataka kuishi vipi maisha yako, eh? Sio lazima wote tuwe kwenye mahusiano, sio lazima wote tuolewe, si lazima tuolewe. Bana, dada wa Diamond Platnumz anaitwa Esma Platnumz, yameweka wazi jambo lake la kwamba kuolewa kwake sio mchongo kwa sasa hivi. Yaani ana mambo mengi sana ya kuyafanya instead of kuolewa. Ba, mimi napenda mambo haya. Esma kama akasema bana, kuolewa kitu gani? Mimi nishaolewa sana, kipya sijaona. Nini? Yaani ni mie, nijisemee kama Steve. Steve ake, Tivake, anasema yaani ni mie. Ndoa na mie Esma Platnumz haku miatastaki. Wazungu wanasema no, I'm fine, thank you. Hey. She don't need that. Hataki ndoa tena bana bana. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes. Mimi ni binti wa Jerry, niko hapa kukupa hii story ya Esma Platnumz. Kasema wapi hataki kuolewa? Maana mnaweza mkaja kunisuta wewe Sarafina wewe. Wapi umemwona Esma kasema hataki kuolewa? Na umri unaenda, juzi tu kasherehekea birthday yake. Wewe umemwona wapi kasema hataki kuolewa? Bana, nisikilize hapa hapa kupitia E-Trending ya Rick Media nikwambie wapi kasema hicho kitu Esma Platnumz kwamba hataki ndoa. Au Sarafina mie nimeanza figisu. Karibu sana. Anyways, kutoka kwa Esma Platnumz, huyu ni dada wa Diamond Platnumz, msanii mkubwa sana Afrika ya Mashariki na Kati, ya pembeni na wapi, msanii mkubwa sana Afrika huyu. So kutoka kwenye Instagram account yake ameweka wazi kuwa kwa sasa hivi hataki tena mambo ya ndoa, masuala ya ndoa na Esma ashanawa. Kupitia Insta story yake baada ya kuulizwa swali na shabiki yake kuwa lini ataingia kwenye ndoa tena, yeye mwenyewe akamjibu pale kwamba ameshafunga mkataba na ndoa na sasa hivi ana enjoy maisha tu. Jamani, mi mambo haya napenda. Ili swali liliuliza huyu mtu aliuliza kwenye Insta story pale kwenye ile tunasemaje section ya ask me a question. Huyu mtu akamuuliza unaolewa lini? Yakajibu hapa chini, nishafunga mkataba wa ndoa, ni kuenjoy mwanzo mwisho. Mwamwi wenyewe anasema, yani mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Esma, mambo haya mambo gani tena? Afu kuna mtu mwingine akamuuliza kwa nini hutulii kwenye ndoa? Esma akamjibu kwa sababu ninamdudu wa shawasha. Jamani, mimi sipendi tena mambo haya. Imekuwa ghafla sana. Anyways, Esma ni moja kati ya watu ambao tulishuhudia mahusiano yake aliyotupatia, kwa maana ya mahusiano ambayo aliamua kuyaweka wazi. Mahusiano ya kwanza ni ya yeye na baba mtoto wake, Petimani wa Kuache, baba Taraji huyu. Tuliona kulikuwa na ups and downs nyingi nyingi, lakini walikuwa wana overcome yale yote yaliyowatokea na nini. Kuna kipindi waliachana muda mrefu, tukasema yeye kweli hapa wamegonga mwamba. Sasa hivi mambo Kushnei Babuji, chuma chuma dede, sijui Juma Juma dede, Kushnei kituo cha mwisho kabisa tumefika, yani kituo kinachofuata Kigoma Kasulu ni mwisho kabisa wa reli sasa hivi. Hapa hakuna kurudiana. Tukaona wakarudiana, lakini haikulast hata muda mrefu, wakaja kuachana tena. Na hiyo yote kila mmoja ukimuuliza kwa nafasi yake anadai kwamba hakukuwa na hisia kwenye kurudiana kwao kipindi kile. Ilikuwa ni kwa sababu ya Taraj, kwa sababu Aje alikuwa anamuulizia baba, anamuulizia mama, baba yuko wapi na nini. So ili tusimkatili Aji au Taraj, basi turudiane, angalau hata mtoto aone kwamba we here for her, yani tunamsupport kwa kila kitu, we here as parents na nini, lakini haikuwa kwa hisia. So haikukaa hata muda mrefu wakaachana, na kuonyesha kwamba hiyo issue ni serious. Sasa hivi Petmani ana mwanamke mwingine ambaye ni mke wake halali kabisa wa ndoa na ana mtoto naye, mtoto wa kiume, mashallah. Esma pia aliweka wazi kwamba yeye Yuko single kwa kipindi hiki, na hiyo ni mara baada ya, unajua yeye na Esma, I mean yeye na Petit Man, yeye ndo alitangulia kuolewa. Yaani ni kama yeye ndo alimwambia Pet, yo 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 yo, this is over and I'm over you. I mean I'm over with you. So aka move on na Msizwa. Msizwa yakatokea ya kutokea bana. Hadithi zilikuwa nyingi kuhusiana na Msizwa. Mara Msizwa alikuwa anataka kutafuta jina, Msizwa this, Msizwa that, Esma hivi, Esma vile, Msizwa na mke mwingine, Msizwa, yani maneno alikuwa mengi kiukweli kipindi kile. Kama kiulimwengu kilikuwa kinaelemea upande wa Esma, lakini God is good. Dada yetu yule alitoka kipindi kile na akafanikiwa kuishi maisha yake mengine tu mazuri. Na kidogo naona alirudi nyuma kidogo kwenye maisha ya kujiweka wazi sana na mapenzi yake. Alimficha sana mpenzi wake. Though kuna story hapo katikati kwamba alikuwa na date na Koi Mzungu na nini, lakini haijawahi kuwa confirmed kutoka kwa wawili kwamba Koi ameconfirm au Esma, lakini ni story ambazo Instagram zilikuwa zinatembea. So Esma huyu ni leo anajibu kuwa ashafunga mkataba na ndoa. Nini kilimfanya Esma azione ndoa chungu? Lakini utaona tu jinsi gani story yake na Msizwa ilivyokuwa. Utaona she deserve better than what happened. Yani anastahili mazuri, tena mazuri sana kuliko kile kilichomkuta. Ukisikia story yake utagundua kuwa pengine labda mumewe alitaka atumie brand ya kwake Esma au ya kaka mkubwa Nasib Abdul. Hatujui kwa sababu haikuwa wazi moja kwa moja, lakini ndoa ilimshinda Bi Esma, ilimshinda na ilimshinda kwa sababu zake ambazo alizitoa pia na zika make sense na nini. Kikubwa ni kuombeana tu. Unajua mambo ya mahusiano haya da yanakuwa yana mengi, unaweza ukamuona. Ndio maana kuna wimbo unasema mjeshi na ujeshi na nyota zangu zote, lakini kwenye mapenzi nalia. Mapenzi hayana mwenyewe babu. Hadi mtu mwenye heshima zake anaumia na mapenzi. Kwa when it comes to love, yani hutakiwi kumshangaa mtu, yani unatakiwa umuombee. Ukiona mtu kakutana na maswahibu makubwa mpaka anasema mimi na haya mambo tena nimenawa. Huyo tena sio wa kumcheka, huyo tena wa maombi. Kila unapoomba mkumbuke, maana huwezi kujua kimemkuta nini. Mapenzi yanaathiri vibaya. Sitaki kuwa motivation speaker, lakini najaribu kusema tu tuombeane. Mambo ya mahusiano ni magumu sana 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 sana. Lakini good luck kwa Diamond Platnumz ambaye yeye sasa hivi anaonekana akiwa na furaha na mpenzi wake ambaye yuko naye sasa hivi Zuchu, msanii wake kutoka lebo ya WCB. Na Mwijaku alishauri kwamba waoane, lakini pia Zuchu aliwahi kusema yeye kumzalia Diamond Platnumz ni mpaka ndoa tena. Na Diamond Platnumz tumeona leo anasema ni wakati sahihi wa yeye kupata mtoto mwingine ambaye atakuwa mtoto wa sita sasa kwenye maisha yake, kama sio watano. Kutokana na watoto alionao na huyo mmoja anayesema mwanamke hataki ajui hata aliko, hajai hata kumuona huyo mtoto kidogo. Ndio hivyo changamoto za hapa na pale, lakini ndio hivyo atakuwa na mtoto wa sita tena kama sio watano, if you know what I mean. So yeah, huyu ni Esma Platnumz ambaye leo amejitokeza na kusema kwamba yeye na mambo ya ndoa mkataba alishafunga bana. Lakini unajua this is weird kwa sababu we trying to express our feeling kwenye feelings za mtu mwingine. Unajua binadamu wa sasa hivi wana tabia mbaya sana. Yaani wanataka hadi jinsi unavyojihisi, yani wakuelezea hadi jinsi unavyojihisi. Sio sawa, mwache mtu aelezee vile anavyohisi, alafu mwache hisia anazozihisi awe nazo huru, kwa sababu kama anahisi hayuko tayari kuwa kwenye ndoa, it's very okay. Ndoa hamna sehemu inapo ukifika miaka fulani olewa. No, hizo ni perceptions za watu tofauti tofauti, lakini mwacheni mtu kama anaona sasa hivi hayuko tayari, basi mwache aendelee. Na unajua ukifunga ndoa tena na mtu afu mnaachana inakuwa sio nzuri. Ukifunga ndoa na mtu inatakiwa uwe na uhakika kwamba huyu bana mimi milele unakaa naye. Hizi tena leo tupo kesho hatupo, hizo sio nzuri. So Esma Platnumz, our sister, hayuko tayari kuolewa kwa sasa hivi. Tuzidi kumwombea, pengine huko mbele mambo yakaja kubadilika. Lakini pia Tuzidi kujiombea wenyewe pia, kwa sababu na sisi tuna mengi magumu tu tunayapitia tofauti na mahusiano, si ndio? Kaa karibu na Mungu utafurahia mengi ya kwenye ulimwengu. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, God bless you and bye bye for now. Bye.